Out. Out. And ready for inspection, sir.
To this special sitting. I also wish to recognize the presence of the whom I wish to welcome all guests as you can see of our county. Your Excellency, please welcome. Honorable members, just to remind ourselves that our standing order number 26, 25, 26, and 27 shall apply during this session. Therefore, the address by His Excellency, the Governor, shall be discussed and debated by the Honorable House in not more than 4 sittings. Honorable members, distinguished guests, Governor Dr. Wilber Ottichilo. Give his address to this august House. The people of Vihiga and our guests at the public gallery.
In my first State of the County address, which I delivered to this Honorable Assembly on 18 October 2018, I outlined the challenges my administration was facing and how I was going to deal with the same. I also outlined the achievements of my administration.
Lakini mimi swala nyeti sana ambalo nataka niongelee sasa hivi, ambalo pia kidogo nataka niseme ya kwamba wakati His Excellency na serikali yake waliandika watu, mimi nilipendezwa sana manake ukiangalia, ukizingatia afya, tulikuwa tunahitaji wafanyikazi ambao wataenda kufanya kazi katika zile zahanati ambazo zimefunguliwa na hii serikali yetu. Na kitu cha kushangaza zaidi, watu wetu wamefanya kazi. Vijana ambao walichukuliwa kazi waliacha kazi sehemu zingine, wakasema lazima waje wapatiane service kwa watu wao hapa katika county. Lakini la ajabu nataka nishangae kwamba wale wakati walikuwa wanaandika watu wanafanya hiyo shughuli, na mimi nataka niseme hata wakati wa induction ya kwanza pale HAMS tulikuwa na His Excellency the Governor, na tukasema ya kwamba tunapojaribu kuchukua watu hawa, mambo ya afya itakuwa imezingatiwa na itakuwa bora zaidi. Kitu ambacho kinanishangaza ni nini ambayo imeenda vibaya, kwa sababu sekta nyingi zimeandika, si health peke yake. Na mimi nataka kama ni mambo ya wage bill inafaa iangaliwe nyanja zote, department zote zinafaa ziangalie zimeandika vipi. Hatuwezi elekeza tu lawama katika kitengo cha afya, kwa sababu tunaposema ya kwamba hawa wafanyikazi ambao tulikuwa tumechukua waende nyumbani, jambo langu la kwanza, zile sehemu walikuwa wanafanya kazi, nani anaenda kufanya kazi sehemu hizo? Na pia wale ambao walikuwa wameacha kazi sehemu zingine. Jamani, mimi nataka niambie governor, tukitaka tuimarishe hali ya afya katika hii sehemu yetu ya Vihiga County, mimi naona njia nzuri ni kuangalia vile tunaweza absorb hawa wafanyikazi wote, hata kama itakuwa labda hatutaandika watu kwa mwaka ambao unakuja, hawa wenye wako His Excellency wafanye kazi katika eneo ambao wameandikwa, na mimi nina hakika ya kwamba hali ya afya itakuwa imekuwa ni ya kung'ara zaidi. Na tukienda tufuta hawa watu, mambo ya afya inaenda kuzorota, na ilhali wewe ndio governor na wewe ndio utaelekezewa kidole cha lawama.
Governor wakati anasema kuna watu ambao waliandikwa vibaya na kwamba hawa watu wafutwe kazi, mimi naomba kutofautiana na yeye kwa sababu hawa watu waliuliza kazi kama mtu mwingine yoyote anaweza uliza kazi na wakapewa. Kwa hivyo watu kama wameandikwa na kwa lile ripoti yao tulikuwa nayo kule Kisumu, walisema wage bill iko tu juu na 2%. 2% sio kubwa sana, na ili hali ikizingatiwa tumefungua dispensaries mingi ambazo zinatakana ziwe zinafanya kazi. Hawa watu wakiajiriwa kwa zile dispensaries itakuwa vizuri sana. Kwa hivyo mimi sitamuunga mkono wakati anasema atafuta watu kazi. Watu wanatakana waajiriwe, watu wafanye kazi.
Naomba kutofautiana naye katika hiyo hali.
Na hii kazi ambao mmeandika watu wengi, hiyo board na ministers wa public service inatakana wajue kwamba kila mtu kama minister analeta watu wake 14. So sisi ambapo hatuko ministers, kwa nini tusipate nao si watoto wetu wapate kufanya kazi? Kwa maana sisi tayari minister amepata slot yake, yeye ni minister, anarudi kubeba watu wengine, anaanza kuandika kazi, alafu maybe they put blames on other people. So far, Governor, hii kitu cha kuandika watu zaidi, watu 148, mnaandika watu 580. That one is a disaster and you should look at that and you take it seriously. We don't want to be messed all the time. This is our county, also our people, our children, watoto tunasomesha, lazima wapate kazi katika hii county. So minister akituletea kama watu 50, sasa watu wengine wale ambao hawana kazi watafanya kazi namna gani?